Kazi. Na Musa akapona na wakaenda na safari. Sasa lile lilikuwa ni agano la mwilini, lakini tunaona lilikuwa ni agano la mwilini kwa sababu Mungu kuna mwendo wake, alikuwa anatembea anaenda, na ilikuwa mtu asipotahiriwa alisema na atengwe. Sijui ni mstari wa 14, mstari wa 17. Anasema mstari wa 14 anasema, na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Hiyo ni tohara ya mwilini. Sasa tunaona ni jinsi gani ambavyo tukija kwenye tohara sasa sisi, ili basi niweze kutembea na Mungu, kwa sababu hapa tunaona haya, tumeangalia agano la kale, haya tulikuwa tunayasema ndio yaliwafanya wao wakatembea na Mungu. Lakini sasa tunaangalia katika agano letu jipya, tumeangalia agano la kale katika ukombozi, tumeangalia agano jipya. Tumeangalia agano la kale katika sadaka, tumeangalia agano jipya. Tunaangalia tohara agano la kale, tunaangalia na agano jipya. Kwamba kanuni ya Mungu wale alikuwa tohara ni ya mwilini, na kwetu sisi kanisa kanuni ya Mungu ya tohara ni kwenye moyo. Sasa ndio maana tukasema kwamba anataka moyo, na moyo hauwezi kufikishwa kwake moyo usiotahiriwa. Na tukisema habari ya moyo kutahiriwa, ni moyo ambao unatengenezwa na kuwa tayari kukubali yote ambayo yaliyo ama yanayotakiwa kufanyika na mimi, ndipo niweze kutembea na Mungu. Kwa sababu moyo wangu usipotahiriwa, yale mambo ya kale yatahifadhi uchafu katika nafsi yangu. Yale mambo ya kale yatahifadhi uchafu katika nafsi yangu. Mambo ya kale yatahifadhi uchafu katika nafsi yangu, na yakihifadhi uchafu maisha yangu, mimi kama Helena siwezi kutembea na Mungu. Siwezi, kwa sababu uchafu ni kizuizi. Uchafu ni kizuizi kikubwa sana cha kanisa kutembea na Mungu. Kanisa leo linarandaranda jangwani kwa sababu ya uchafu. Mioyo ambayo iliyokataa kutahiriwa ili iweze kuacha dhambi, inaishi na dhambi za siri, inaishi na dhambi ndani yao. Uchafu unahifadhiwa ndani ya watu na wanatembea kwa ujasiri ya kwamba wameokoka, kumbe ni wachafu ndani. Wanaoga nje, lakini uchafu ndani umekaa. Anasema Wakolosai 2 mstari wa 11, katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono. Wakolosai 2:11, tumetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Sasa miili yetu inabeba uchafu. Kwa hiyo uchafu una stuck ndani yetu. Miili inabeba ule uchafu, alafu harufu ya uchafu unaokaa ndani yetu inasikika kwenye miili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunasema kwamba kuna kashfa kila mahali. Hizo kashfa zinatokana na nini? Kwa sababu miili imetangaza uchafu ulio ndani. Watu walifanya uchafu sirini kwa sababu walibeba mioyo ambayo haikuwa imetahiriwa, mioyo ambayo ilikuwa haiko tayari kutahiriwa. Lakini uchafu huwezi kuuhifadhi ukakaa. Wewe hata ukaweka uchafu ndani, weka chakula hapo leo, kesho, kesho kutwa ukiingia kwenye hiyo nyumba unasikia harufu nyingine. Hata kama ni pilau utasikia harufu ya pilau tena. Kama ni nyama utasikia harufu ya nyama tena. Kwa sababu uchafu umehifadhiwa. Sasa uchafu umehifadhiwa ndani, alafu watu hatujui kwamba kuna siku harufu itatoka nje.
Sasa kinachoendelea kwa kanisa leo ni uchafu uliokaa ndani kwa muda mrefu, ambaye watu hawakujua kwamba kuna uchafu wa aina hiyo. Ndio leo kila mahali ukifika ama ukisikie. Mimi kuna wakati mpaka nasema jamani, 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 jamani. Si watu stiri basi. Kwa sababu uchafu haustiriki, lazima utolewe. Na kutolewa unatolewaje? Unatolewa nje. Huwezi kusema unaustiri kule ndani, eti nitafukia shimo, nitachimba shimo kule ndani ya nyumba nisimbe ule uchafu. Lazima utoe nje. Sasa hiyo ni shida ambayo tuliona. Sasa tunapozungumza tohara ya moyo, tohara ya moyo hilo ndio kanisa. Mioyo yetu lazima ibebe usafi, ndio tutaweza kutembea na Mungu. Ile miliki yake siwezi kukaa hapo mimi kukiwa kuna uchafu. Ndio tunasema wale walikuwa wanajificha ndani, wanaficha uchafu ndani. Imefika mahali kile kivuli hakiwezi kucontain, hakiwezi kuwabeba tena. Kama walibeba wakitazamiwa kwamba watabadilika, watafanya hivi, lakini wanaendelea kukithiri, wakasema wewe mwenye anga lake akachukue, maana harufu inaenda sasa. Mwenye anga lake achukue hatamu yake, na mwenye anga anachukua hatamu yake, anasimama pale. Sasa mimi niko hapa naendelea kumpiga huyu anayenifunika mimi. Wewe unategemea nafasi ataniadhiri. Kwa hiyo ananiadhiri, ndio tunaadhirika sasa. Mungu atusaidie, lakini tunatamani kuona haya yakitendeka kwetu. Kwa hiyo tohara ya moyo ni muhimu, na katika yeye tunatahiriwa, na si katika kitu chengine wala mtu mwingine awaye yote, ni katika yeye ambaye ni Kristo. Sasa mimi nisipoweza kukaa na Kristo, siwezi kutembea na Mungu. Mungu ndiye anayetufunika juu. Musa alipewa kuibeba nafasi ya Kristo, akatembea na lile taifa, lakini aliyekuwa anawaongoza akitembea na wao katika kuangalia ni Mungu mwenyewe. Na sisi kama kanisa tunataka kutembea na Mungu, lazima tukubali kutembea na Yesu Kristo. Kwani wale Israeli hakuna hata siku moja, sijui kama iko kwenye Biblia, mimi labda sijaiona ama nimesahau, ila niseme kwamba sijawasikia, hiyo naweza kusema na kusema, sijawasikia hata siku moja wakimnung'unikia Mungu. Yesu akamwambia Mungu, wewe kwa nini ulitutoa Misri? Walimwambia Musa. Na kilichowaangamiza ni kile walichokuwa wanasema kwa Musa. Lakini sio kwamba walikuwa wanamwambia Musa, kwa sababu aliyekuwa anatembea nao ni Mungu. Na mimi nataka kutembea na Mungu, lakini sasa namheshimuje Kristo katika maisha yangu ya wokovu? Namheshimuje Kristo ama nampaje heshima yake? Namfanyaje atembee na mimi? Hata ndipo lile nguzo na wingu liendelee kuwa na mimi, ambaye ni Mungu atembee na mimi. Nataka kutembea na Mungu, lakini ninaye niliyepewa. Wale walikuwa na malaika mbele yao, sisi tumepewa Roho Mtakatifu anatuongoza mbele. Walikuwa na Musa ambaye ilikuwa mahali popote ambapo ni pagumu alikuwa anawawezesha wao kupita. Sisi tunaye Yesu Kristo. Hakuna mahali ambapo Yesu anaweza akatuzuia akazuiliwa asipite, maana hata kifo hakikuweza kumshika, mauti haikuweza kumshika. Ni wapi ambapo na anaweza akazuilika ili mimi nisipite? Hakuna. Na wale walikuwa na wingu, Mungu alikuwa anatembea nao, na sisi tunaye Mungu Baba ambaye ndio tunatakiwa kutembea naye. Sasa Mungu ni mtakatifu, na sisi tunatakiwa uchafu ulioko ndani yetu sio kuuficha, ni kuutoa na kuachana na hayo ambayo yamekuwa yanasababisha hayo ambayo yanayotuzuilia sisi tusije tukaishi mbele zake katika njia ama kwa jinsi ambavyo yeye amekusudia ama alitaka tuweze kuishi. Ndio tutaweza kutembea na yeye Mungu. Kutembea na Mungu, tulikuwa na tohara, kuna kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu ni jinsi ambavyo Israeli waliweza kutembea na Mungu na kuruhusu, sio wao waliruhusu, lile wingu likawa na nafasi. Tumesema pale mwanzo ilikuwa mara unasikia wingu limeingia ndani ya hema. Mungu akaweza kuingia ndani ya hema. Wingu limeshuka limefunika hema.
Anasema na wao, anasema hivi, anasema na Musa, alafu akiinuka juu safari wanaanza. Ina maana kuna dira, watu wanaelekea kwenda. Sasa huyo Mungu ambaye tunatakiwa kwenda naye, kama jinsi ambavyo hawa waliweza wakatembea naye. Ukiandika hii tutaandika tu, utaenda kusoma mwenyewe Kutoka 14 mstari wa 19, Kutoka 14 mstari wa 19, Kutoka 13 mstari wa 22, 21 na 22, Kutoka 14 mstari wa 19 na Kutoka 13 mstari wa 21 na 22, na Kutoka 13 mstari wa 21 22, na Kutoka 24 mstari wa 15, Kutoka 24 mstari wa 15 mpaka mstari wa 18. Kutoka 24 mstari wa 15 mpaka mstari wa 18. 15 anasema, nitaanza mstari wa 12, hii nitausoma. Anasema Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili iwafundishe. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake Musa akapanda mlimani kwa Mungu. Akawaambia hao wazee, tungojeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu. Na tazameni, Haruni na Huri wapo pamoja nanyi. Kila mtu aliye na neno na awaendee. Musa akapanda mlimani, lile wingu likaufunika ule mlima. Sasa tunaona unataka kutembea na Mungu, wingu lake lazima lifunike. Yeye wingu, wale walikuwa chini ya mlima, Israeli walikuwa chini ya mlima. Musa anatakiwa kupanda juu, lakini Musa anapanda juu kuingia ndani ya wingu, lakini wingu lilifunika mlima wote na ile taifa ambayo alikuwa pale, kwa sababu chini kulibaki watumishi wake, walikuwepo kina Joshua kwa ajili ya kutatua matatizo ya taifa ama ya watu wale. Ukiandika andika pia Kutoka 33 mstari wa 9 mpaka wa 10. Hapo wingu lilishuka kama nguzo, alishuka kama nguzo vile alivyokuwa anatembea nao. Kutoka 33 andika mstari wa 9 mpaka wa 10. Andika Kutoka sura ya 40 34 mpaka 36. Hapa wingu lilifunika hema, wingu lilifunika mlima mpaka huku chini kwenye hema, wingu likafunika hema, na lilipoinuliwa wingu safari ikaanza. Kutoka 40 38 tunaona wingu liliwaongoza mchana na nguzo ya moto usiku, wakapata nuru na mwanga kupitia hiyo nguzo. Hakuna mahali utakapokuwepo kwenye giza, kwa maana kwenye matatizo, yeye Bwana akashindwa kusimamia ama kutengeneza mazingira. Hata kama yatakuwa ni magumu, yanaweza akawa magumu sana, lakini bado kuna mlango wa kutokea. Sasa kanisa linatakiwa kuwa ndani ya ile nuru ya Kristo ambaye ndio hiyo inayotuangazia. Na mimi kama nataka kutembea na Mungu, lazima kama nilivyosema, Kristo Yesu aheshimiwe ndani yangu. Na Kristo Yesu hataheshimiwa kwa njia nyingine iwayo yeyote ila kwa kuacha dhambi. Kwa sababu nikiacha dhambi na hama katika milki ambayo inanimiliki, naingia kwenye milki ambayo itanimiliki katika utukufu. Naondoka katika milki inayonimiliki na naingia katika milki itakayonimiliki ambayo ni ya utukufu. Andika Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 16. Biblia inasema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Na kuwaje nuru ya ulimwengu? Lazima ile nuru ikae ndani yangu. Na nuru haiwezi kuwa ndani yangu, lazima kutembea na Mungu kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika Mathayo 6:23. Taa ya mwili ni jicho. Na je, taa ya nafsi ni nini?
Taa ya nafsi ni nuru ya Kristo. Amina. Taa ya nafsi yangu ni nuru ya Kristo, ili nisijikwae katika kutenda kwangu. Andika Yohana sura ya kwanza mstari wa 5, wa 4 mpaka wa 9. Kristo Yesu ndio nuru halisi. Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 9. Yohana sura ya 3 mstari wa 20 mpaka 21. Atendaye mabaya anaichukia nuru. Sasa mimi siwezi kusema kwamba nuru yakaa ndani yangu na mabaya yanakaa ndani yangu. Anasema atendaye mabaya anaichukia nuru. Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Yesu ni nuru, na kwa sababu Yesu ni nuru, akikaa ndani yangu sitatembea gizani. Huo ndio ujasiri ambaye nimekuwa nikiuzungumza hapa wakati nikifundisha. Nuru ikikaa ndani yangu sitatembea gizani. Hofu na mashaka zinatokana na nini? Kwa sababu natembea gizani, ndani yangu kukiwa na giza. Kwa hiyo hakuna kinachomulika. Nuru iliyo ndani yangu itamulika giza lililoko nje, na mimi nitapita salama. Na mtu anaelewa nasema nini? Andika Yohana sura ya 11 mstari wa 10. Ukienda usiku hutajikwaa, kwa sababu nuru inakuangazia. Yohana 11 mstari wa 10. Ukienda usiku hutajikwaa. Andika Yohana 12:46. Ambacho ninachotakiwa kufanya nini? Kuiamini hiyo nuru. Takiwa kuiamini hiyo nuru ili niione hiyo nuru katika udhihirisho wake wa mwili, yani ndani yangu. Udhihirisho wake uonekane ndani yangu. Udhihirisho wake uonekane ndani yangu. Hayo ndiyo yatakayonifanya nitembee na Mungu, lakini nikiwa na mambo ambayo yakiniongoza katika kuniwezesha. Nina dakika 5 tu za kuyasema haya. Andika Yuda 1:22. Yuda 1:22. Ili niweze kutembea na Mungu natakiwa niwe mstahimilivu, kitu ambacho kanisa tumeshindwa uvumilivu. Natakiwa niwe mvumilivu, mstahimilivu, niweze kujilinda na kumngojea Bwana. Kujilinda na uovu ndipo niweze kumngojea Bwana. Andika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Kwa hiyo ya kwanza umeona nahitaji uvumilivu na kujilinda na kumngojea Bwana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15, natakiwa kujiepusha na dunia, nisiipende, yani nisipende dunia na mambo yake. Israeli waliipenda Misri na kila siku walikuwa wanahitaja Misri walipokutana na mambo mabaya. Mimi nataja nini ninapokutana na mambo mabaya? Kile ambacho ninachokitaja ndio kiko ndani ya moyo wangu. Israeli walikumbuka matikiti, walikumbuka hiki, kila walipokuwa wanakutana na magumu walikuwa wanataja Misri. Na kweli Misri iliwazuia wasifike. Na hiyo inaonyesha ni namna gani ambavyo sisi tunaipenda dunia. Maanake ni rahisi mtu kukumbuka yale ya kule. Lakini Warumi anasema hiyo 12 mstari wa kwanza na wa pili, msiifuatishe namna ya dunia hii, wala msiipende hiyo dunia na mambo yake. Msiipende dunia na mambo yake. Warumi hiyo 12 mstari wa kwanza na wa pili. Andika waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa kwanza mpaka wa 5. Natakiwa kuwa na utayari wa kutembea nuruni, si kwa kushurutishwa. Yaani nisikae gizani nikafukuzwa huko gizani ndio nikakimbilia nuruni.
Kwa hiari yangu niamue mwenyewe kutoka kwenye giza niingie kwenye nuru. Nikitoka gizani kwa sababu nimefukuzwa kule nikakimbilia kwenye nuru, nitarudi tena kule bila kujua nilivyorudi. Kwa hiyo utayari wangu wa kurudi kwenye nuru ama wa kutembea nuruni lazima utoke kwangu kwa hiari yangu, kwenye utashi wangu mwenyewe. Namba 4, andika Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 13. Timotheo wa pili sura ya kwanza, mstari wa kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 13. Natakiwa niishi kwa uaminifu. Natakiwa niishi kwa uaminifu mbele zake Mungu, kuishi kwa uaminifu mbele za Mungu na mbele za wanadamu, ili niwe kielelezo. Ili niwe kielelezo mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ili niwe kielelezo mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Tumeona haya mambo manne ambayo tumeyazungumzia, ambayo ndio tutaka tuombe. Tunahitaji dakika 5 tu ama 3 ama 1 ama 2, lakini tukiomba kwa kumaanisha, hizi dakika 3 nazo hapo 3 zitatufikisha mahali pazuri leo. Amen. Kile ambacho Mungu amesema na sisi, akisema atatutoa alipokusudia kututoa, basi tutamwambia leo atutoe hapo. Nira gani iliyonifungia mimi kwenye shingo yangu leo Bwana ifungue, niwekwe huru, niweze kutembea na Mungu. Nehemia, tupe wimbo. Bwana nifungue. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, unanijua vyema, nami niko mbele zako, ninakusihi Bwana, kwa rehema zako leo hii ukanipe neema ya kuvuka mahali niliposhikiliwa, ile nguvu itokanayo na yule mfalme wa uweza na mamlaka ya anga ya adui shetani anayeshikilia maisha yangu. Bwana Yesu, leo nimekubali kuyatoa maisha yangu yote katika sehemu iliyokuwa nimebaki nayo, leo ninaiachilia. Ninakusihi Bwana Yesu, ukanikubali, ukanipe neema ya kukaa kwako, ukanipe neema ya kuhudumiwa na wewe, ukanipe neema ya kuishi na kutenda katika mapenzi yako. Nikawe mwaminifu katika utoaji wangu, nikawe mwaminifu katika kutoa moyo wangu kwako wewe ambaye ni Mungu wangu. Niko mbele zako, moyo wangu umekuwa na ugonjwa wa mauti, maana kila itwapo leo moyo wangu umerejea nyuma. Jambo likitokea moyo wangu unarejea nyuma, magumu yakitokea moyo wangu unarudi nyuma. Lakini leo ninauweka moyo wangu kwenye madhabahu yako Bwana, ukaufanyie tohara, ili ukautengeneze, ukafae, ukaondoe uchafu wote uliofichwa ndani ya moyo wangu pasipo mimi kujua. Yako mambo ambaye sikuwa nafahamu kwamba ni machukizo mbele zako, Mengine niliona nikatambua ya kwamba ni maisha tu, lakini kumbe ni machukizo. Siku ya leo ninakusihi Bwana Yesu, kwa rehema zako ukaachilie kisu chako cha rohoni kikautahiri moyo wangu, ili niweze kuishi katika kanuni zako na kuweza kuyafanya mapenzi yako. Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakusihi. Ulitembea na taifa lako la Israeli, lakini yako mambo mengi magumu yaliwatokea yakawaingiza kwenye manung'uniko. Hata mimi yako yaliyotokea yakaniingiza kwenye manung'uniko, mpaka nikaona ya kwamba we huwezi. Moyo wangu ukashuka, nafsi yangu ikainama, moyo wangu ukaanguka, nikashindwa katika kufikiri, nikapoteza imani na tumaini nikapoteza imani na tumaini na uhakika wa wewe Mungu katika maisha yangu. Siku ya leo najikabidhi mikononi mwako, naomba Bwana ukanipe neema ya kukubalika na wewe Bwana. Mahali tuliachana, naomba Bwana ukanikubali tena. Unaponisafisha ukanipe kibali cha kuingia tena katika anga lako, katika milki yako, ili yale yaliyokuwa yananikabili, yale mabaya magumu, yale mateso, matatizo yalikuwa yananikabili yasionekane tena katika maisha yangu, bali nikaishi kwa kukutukuza wewe katika maisha yangu. Bwana Yesu, udhihirisho wako wa kiutendaji kama ulivyokuwa katika Israeli, Mungu ulijidhihirisha katika mwili, lakini leo katika kanisa lako unajidhihirisha katika roho. Niko mbele zako, maisha yangu nayaweka mikononi mwako katika udhihirisho wa kiutendaji unaotenda kwa ajili yetu. Bwana, ukanitengeneze na ukaufanye moyo wangu, ukaifanye na roho yangu ikaweze kukupendeza wewe. Lakini nakupa moyo wangu ukaukomboe kwa damu yako, ukaupe nafasi ya kukaa tena mahali ambapo wewe Kristo ulitualika tuweze kukaa baada ya ufufuo. Mahali hapo kama ulivyosema katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6, penye utukufu wako, ili tukakae hapo, maana wewe ni Bwana wa utukufu. Ukatupe neema ya kuishi katika kanuni za utoaji, mioyo yetu ikatangulie mbele zako, ndiposa yale tunayoyatoa yakakufikie, ndiposa neema yako ikaachiliwe kwa ajili yetu, na tuweze kuishi katika mapenzi yako, tukikufurahia katika maisha yetu. Bwana Yesu, kila nira iliyonifunga mimi katika maisha yangu ikanikokota, hata maisha yangu yakashindikana kujengeka, kwa sababu kuna nira iliyonishikilia, sawasawa na neno lako katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 4. Ninaomba Bwana ukaifungue nira iliyonifunga, na yule mwovu aliyonifungia nira hiyo akaweka uzito kwenye mabega yangu. Wewe ni Bwana, wewe ni mweza, unaweza kuondoa uzito huo kwenye mabega yangu. Bwana Yesu, najiweka wakfu chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako, nikikusihi jioni ya leo, najitiisha chini ya nira yako sawasawa na neno lako, Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, ulivyosema tulete taabu zetu mbele zako, utatupumzisha. Na ndiposa Utatufunika, ndiposa utatufungia, ndiposa utatuwezesha kuishi pamoja nawe utakapotufungia nira yako. Jioni ya leo tumekuja mbele zako. Yeyote aliyoko mahali hapa aliyefungiwa nira ya aina yoyote na adui shetani, kwa uweza wako unaweza kutufungua. Ninaomba ukapenye katika mioyo yetu, naomba Bwana ukapenye katika fahamu zetu, naomba Bwana ukapenye katika akili zetu, naomba Bwana ukapenye katika hisia zetu, naomba Bwana ukapenye katika nia ya moyo, naomba Bwana ukapenye katika ufahamu wangu, ukabomoe kila nira iliyofungwa na adui katika maisha yangu na kuzuia mwendo wa maisha yangu ya wokovu nisitembee, na ndiposa maisha yangu ya mwilini yakasimama. Leo hii Bwana, ninakusihi unapofungua nira ya maisha yangu ya rohoni, njia zangu, kazi zangu zikapate kufunguliwa, mapenzi yako yakatimilike katika maisha yangu. Neno lako ambalo ulisema litakuwa heri likatimilike katika maisha yangu. Neno lako lililosema hatutakopa bali tutakopesha, nikawe wa kukopesha na sio wa kukopa. Neno lako linalosema tutastawi, nitastawi, maana ni wewe umesema. Neno lako ulilosema kwamba umetubariki kwa baraka za rohoni, baraka hizo zilizozuilika katika ulimwengu wa roho, leo hii Bwana, unapofungua nira ya nafsi yangu, ukaachilie baraka hizo zikatembee na kunifikia na kuingia katika maisha yangu ya mwilini, zikadhihirishwe katika utendaji wa maisha yangu ya kimwili, kwenye kazi zangu, kwenye nyumba yangu, kwa watoto wangu, kwa ndugu zangu, nikawe tegemeo la wengi, ili Bwana, maisha uliyoyaweka kwa ajili yangu yakakupendeze wewe na yakatimize kusudi lako kwa uweza wako na kwa mamlaka yako. Kila atakayekimbilia kwako akapokee kutoka kwako, kila atakayekuja niwe na cha kumpa, maana ni wewe Bwana utafungua mfereji huo na ukaufungue sasa, ili maji yako ya uzima yakatiririke na kupenya na kunifikia, ili ikaweze kuwa bomba ya watu kuja kuchota katika baraka ulizoniachilia, ulizonipa mimi, zile ambazo zilishindwa kunifikia. Leo nimetambua na leo nimekubali na leo nimefanya maamuzi, kwako wewe Bwana nitaishi, kwako wewe Bwana nitasimama, kwako wewe Bwana nitaketi, na kwako wewe Bwana nitatenda, na kwa utukufu wako Bwana ukatukuzwe katika maisha yangu, na ikawe hivyo kama Bwana tulivyoomba, maana ni kanuni yako na neno lako. Na leo umesema nasi, umefungua fahamu zetu, tunakwenda kuyaishi hayo. Tunakusihi Bwana, neema yako ikatuwezeshe tukaweze kuishi katika hayo. Ni kwa utukufu wako Baba, tunajikabidhi mikononi mwako kwa uweza wako na mamlaka yako, ukatukuze katika maisha yetu. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ni kwa rehema zako Baba niko mbele zako Mfalme. Kama ulivyoleta neno lako kwetu, ulikuwa na makusudi ya kufungua mtu. Kama ulivyoleta neno lako kwetu, ulikuwa na makusudi ya kumuinua mtu. Kama ulivyoleta neno lako kwetu, ulikuwa na makusudi ya kumpandisha mtu kutoka katika utukufu mmoja na kumuingiza katika utukufu mwingine. Wacha siku ya leo Bwana, mtu huyo Bwana akatoke mahali alikuwa amekwama, akatoke mahali alikuwa ameshikiliwa. Uwezo wako na mamlaka yako yakaonekana na kudhihirika kwake, na kwa utukufu wako Bwana, kurudi nyuma kulikokuwa kunamrudisha kila siku kusiwepo tena, maana ulikusudia hilo. Na Bwana, nimesema na watoto wako na umesema na mioyo yetu, ni wakati wako sasa wa kutenda ili jina lako likatukuzwe, neema yako ikatoshe, utukufu wako ukaonekane, Siku ya leo ni siku ya kufunga mipaka yote ambayo imekuwa ikisababisha vilio katika mioyo yetu. Siku ya leo ni kufunga mipaka yote iliyokuwa inasababisha anguko katika maisha yetu. Wacha siku ya leo kila mmoja anayetoka mahali hapa Bwana akatoke akiwa na neema ya ajabu ambayo Bwana ulikusudia kuiachilia kwetu, nasi Baba tunaipokea ili Bwana ukajitukuze. Ni kwa utukufu wako Bwana. Aliyekuwa anashindwa leo tunatangaza ushindi katika maisha yake, kwa sababu wewe Bwana umetuletea ushindi na sisi tumeupokea. Ni kwa utukufu wako Bwana, tunajitiisha chini ya mkono wako. Ulisema leo unang'oa nira na nira hizo zikavunjike, kila mgongo lililokuwa limewekwa, uzito uliowekwa katika mabega yetu, hata tukashindwa kubeba yale yatokayo kwako. Leo hii Bwana, nafsi zetu zikawekwe huru, ili kila kitakachotoka kwako kikabebe wepesi kwetu na kikakufikie wewe katika jinsi ulivyokusudia kwa wale uliokusudia wapokee kwa ajili yako na kutukuza Mungu wangu na Baba yangu. Imekuwa ni siku ya baraka ambayo Bwana umetuhudumia, na wacha sifa na utukufu zikurudie wewe. Ni kwa utukufu wako Baba tunajiweka wakfu mkononi mwako katika jina la Baba.